Subscribe Mwananchi Digital. Takwimu zinaonyesha kwamba kuna mapadri zaidi ya 10 ambao tayari wamefariki dunia kutokana na virusi vya corona COVID-19 nchini Italia, na wengi wao ni kutoka jimbo kuu la Bergamo. Hawa ni wale mapadri ambao wamekuwa mstari wa mbele katika huduma kwa waathirika wa virusi vya corona pamoja na familia zao. Askofu Mkuu Francisco Beschi wa jimbo kuu la Bergamo lililoko kaskazini mwa Italy anasikitika kusema kwamba Bergamo ni kati ya maeneo yaliyoathirika sana na virusi vya corona ama COVID-19. Mapadri na watawa wameendelea kuwa karibu na ndugu jamaa na marafiki ya wale wote walioathirika na ugonjwa huu, lakini hata wao wamekumbwa na virusi vya corona ama COVID-19. Takwimu zinaonyesha kwamba kuna mapadri zaidi ya 10 ambao tayari wamefariki dunia kutokana na virusi vya corona nchini Italy, na wengi wao ni kutoka jimbo kuu la Bergamo. Na hawa ni wale mapadri ambao wamekuwa mstari wa mbele katika huduma kwa waathirika wa virusi vya corona na kuwapatia sacrament. Kuna mapadri 20 ambao wamelazwa kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi huko Bergamo. Jumatatu tarehe 16 Machi 2020, zaidi ya watu 300 walifariki dunia huko Bergamo kutokana na kushambuliwa na virusi vya corona ama COVID-19. Askofu Antonio Napoleon wa jimbo Katoliki la Cremona aliyekuwa amelazwa kwa muda wa siku 10, Jumatatu tarehe 16 aliruhusiwa kurejea tena jimboni mwake. Askofu Mkuu Francisco Beschi anasema hata katika kifo kanisa limeendelea kuonyesha mshikamano wa dhati na watoto wake katika neno, sacrament na huduma ya faraja. Hadi kufikia Alhamisi asubuhi tarehe 19 Machi 2020, idadi ya watu waliokuwa wameambukizwa na virusi vya corona ama COVID-19 sehemu mbalimbali za dunia ilikuwa ni watu 198,178. Wagonjwa waliokwisha fariki dunia ilikuwa ni 7954. Mapadri nchini Italia wamekuwa ni kielelezo makini cha ushuhuda wa heshima, upendo na mshikamano, utambulisho wa huduma yao ya kichungaji, hasa wakati ambapo watu wengi wameshikwa na hofu ya mashambulizi ya ugonjwa wa virusi vya korona. Wameendelea kusimamia kidete kulinda na kudumisha afya ya umma kwa kutoa upendeleo wa kipekee kwa maskini, wagonjwa na wazee. Subscribe Mwananchi Digital.